Naam, na kwenye pitapita za kwangu asubuhi ya leo kuna maeneo kadha wa kadha niliweza kufika, na kidogo tu niruhusu nianzie eneo la hapa Ruiru mjini. Hapa Ruiru tu, Thika Road, Ruiru mjini, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alijipata pabaya baada ya kulazimishwa kuosha barabara aliyochafua kwa mkojo. Ni hapa Ruiru. Yaani jamaa alienda na akaamua kuchafua barabara, akasusua hapo. Na baada ya kumaliza pale akapatikana na wale ambao ni semekana kwamba wanahusika. Na kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alipewa adhabu hiyo baada ya kupatikana akikojoa katika eneo ambalo halikufaa. Umeambiwa kwamba usikojoe hapa na kadhalika. Kwa hivyo akapatikana, na alipopatikana akaambiwa osha barabara. Na iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hii. Ilifanyika Ruiru, sio ingesambazwa isongeze kabisa, ndio angalau watu wajifunze adabu, especially wanaume. Acha hiyo tabia. Ukiambiwa si hapa ni hapa, si utumie mahali panapofaa. Haya, mbona usifike mahali ukasema wakati unapojua kwamba kula chakula ni kwa mdomo, usichukue chakula ukaweka kwa mapua, unaweka mahali panapofaa. Kwa hivyo mbona ukitaka kwenda haja unaenda mahala popote tu? Tabia mbaya. Anyway, ilikuwa funzo kule Ruiru mjini. Nikatoka kule basi nikaamua kwenda eneo la Timau kule Meru. Kule Timau Meru kuna kisanga kilishuhudiwa kwenye kijiji cha hapa Timau Meru, ambapo basi kidosho mmoja aliolewa na jamaa alipokodisha tingatinga kubomoa nyumba aliyojenga kwa mume wake na kurudi kwa wazazi wake. Habari zasema kuwa kidosho huyo alikubali kuolewa na jamaa huyo licha ya kuwa na miaka mingi kumliko na hata kumshinda kimasomo baada ya kusalia pweke kwa muda mrefu. Kwa hivyo alikubali kuolewa na jamaa na akajua vizuri kwamba yeye ana masomo, ana miaka kuliko huyu jamaa. Lakini imefika mahali basi kilipo mwana akasema mimi ndio nimejenga hii nyumba kwa hapa kwenu. Mimi ndio. Kwa hivyo walipotofautiana, sijui ni juu ya miaka, sijui ni juu ya pesa na kadhalika. Kidosha akaenda akatafuta tinga, maana ana hela, akachukua tinga moja akabomoa nyumba, akasema hii juu si kwetu na natoka naenda na siwezi beba hii nyumba niende nayo, na mimi ndio nimejenga na pesa yangu. Haya, mwanaume abaki vile alivyokuwa, vile nilimpata. Kwa hivyo sijui alifanya vizuri ama, kwa hivyo ni vibaya kuolewa na mtu ambaye okay, nimeacha, nime left. Niruhusu tu nifike pale mpendwa msikilizaji, sijui lipi ambalo ungeweza sema kwa hayo, ni katika zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Nakwambia ulimwengu mna mambo bana, kuna watu hayasemi kitu. Ikiwa basi ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Semezana nami pale tuzidi kusemezana pate kujua yako maoni yepi. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, na moja kwa moja weka comment yako pale, jinsi unatazama ukiwa wapi, na vile vile semezana nami nipate kujua maoni yako yepi kuhusiana na hayo ambayo nimepata nao katika pita pita za kwangu. Na kisha baada ya pale copy the link hapa juu and share, alafu click kwa thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umeclick kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, alama kengele kwa hapa kando, just click pale, alafu weka comment yako hapa chini, copy the link and share, na click kwa thumbs up. Baraka. Naam, tuzidi pale pamoja mpendwa msikilizaji, ikiwa ni kwenye Hossana Macheo asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na ukuu wake. Naam, wasemaje napomalizia 0722 174 200 nambari ya simu pale, Facebook fan page pia tusemezane pale tunapozidi kwa pamoja nikimalizia, na vile vile pia kwenye mtandao wa Twitter, zidi kusemezana nami tunapomalizia pale. Namuona pale kwenye jumbe ambazo nimepata pale, kuna mmoja anasema si mchezo wangu MC, nimeshikwa si mara moja na hao NCA, lakini kitu kidogo iliniokolea gigabyte moja. Sasa gigabyte wewe. Anasema si mchezo, ni ukweli. Alitoa hiyo kitu kidogo. Kitu kidogo ilikuwa ni kama pesa ngapi? Sijui. Anyway, lakini wewe itabidi tu takupeleka kwa toba. Naam, pita pita iwe funzo kwa hao wanaume wamezoea kukojoa kwa barabara hapo kwa kidosho. Ui, huyo ni Helen pale, asema ya kwake pale. Wewe semaje? Biblia sema hello.
Victor, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Huyu ni Pastor Joshua.
Pastor, karibu.
Sasa kuna watu wametepetea kazini,
Yes.
ni kwa sababu hizi nyumba wakati zinajengwa lazima kunakuwa na architect mwenye anakuja kuchora ile nyumba.
Yes. Mm-hmm.
Kuna ile serikali inafanya ile approving ya nyumba.
Yes.
Na hiyo nyumba kama inaonekana haifai, sijui inafanyika fanyikaje mpaka tunakuja kuona ile nyumba ilikuwa imewekwa X, hakuna X, na tunahatarisha maisha ya wananchi.
Tena.
Kwa hivyo ni vizuri serikali iweze kuwajibika katika kazi yake na mambo ya utepetevu yaweze kuisha katika wale ambao wanasimamia idara ya mijengo.
Yes.
Na najua ya kwamba tukifanya mambo kama hayo hatutapoteza maisha. Ni huzuni Victor, tukiona kwa kipindi cha
Yes.